Wangu alikuwa mkunywaji wa pombe na akisha kunywa pombe inakuwa ni ugomvi wa mara kwa mara. Niliumia sana kwa muda mrefu kuanzia hiyo 2025, ila mwishoni mwezi wa 12 nikawa nasikia tu kuniambia, wewe uende kanisani, labda mengine yanaweza kuwa ni maroho ndio yanakufanyia hivyo. Baadaye nilipoingia kanisani hapa katika kanisa la Chato, kwa kweli namshukuru Mungu, nimeona mkono wake kwa ukubwa sana. Ugomvi umeisha na nina amani mpaka sasa. Na alinizuia kwamba nisiwe naenda kanisani, ila ameniruhusu mpaka sasa niende kanisani. Mpaka sasa namuomba sana Mungu amsaidie na yeye ili aweze kuingia katika hekalu la Mungu.
Amen. Makofi kwa Yesu.